Naam, na sasa twende kwa mwenzetu Idi Ligongo ambaye hivi sasa yupo nje ya makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York ambako mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaendelea. Karibu Idi.
Asante sana Kenneth Bwire.
Naam, Idi, tunafahamu kwamba swala la mazingira ndio limekuwa likizungumzwa zaidi, lakini pia kuna mgogoro ambao unaendelea katika Mashariki ya Kati. Katika ufunguzi wa mkutano huo viongozi wengi wamezungumza akiwemo Rais Donald Trump. Hoja yake imeangazia masuala gani?
Kenneth Bwire, ni kwamba hotuba ya Rais wa Marekani Donald Trump ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kabisa hapa hapo jana, yale ambayo amezungumza, ameendelea kusisitiza swala la Iran, akitaja nchi hiyo kuwa moja kati ya nchi yenye kufadhili ugaidi ulimwenguni. Vile vile amelitaja taifa la China ambalo limekuwa katika vuta ni kuvute na Marekani kwa kipindi kirefu katika masuala mazima ya biashara. Ameendelea kusisitiza kile ambacho anakiona kwamba China imekuwa haifanyi kile kinachotakiwa katika kuhakikisha kwamba biashara ulimwenguni inakuwa sawa. Lakini swala la Korea Kaskazini vile vile limegubika hotuba ya Rais Donald Trump ambaye amegusia kwamba yuko katika mazungumzo ya kuhakikisha kwamba Korea Kaskazini haiwi na silaha za nyuklia. Lakini kile ambacho alisisitiza katika swala la Iran ni kwamba yeye hatorudi nyuma katika kuhakikisha kwamba vikwazo dhidi ya Iran vinazidi kuwekwa endapo taifa hilo halitoweka mazingira ya kutaka amani ulimwenguni, hasa akigusia lile tukio ambalo limetokea wiki 3-4 zilizopita nchini Saudi Arabia, ambapo Iran inanyoshewa kidole kwamba ilihusika katika kupiga mabomu katika visima vile vya mafuta. Kwa hiyo Rais Donald Trump pia amesisitiza kwamba kiongozi yoyote yule duniani ambaye anafanya kazi yake vilivyo atawajibika kuhakikisha kuweka maslahi ya taifa lake mbele, halikadhalika kuhakikisha kwamba watu wake wanakuwa mbele zaidi kuliko kitu chochote kile.
Tunafahamu vile vile kwamba swala la uhamiaji nalo ni swala ambalo limekuwa sugu na viongozi kadhaa duniani wamelizungumzia. Afrika ni mojawapo ya nchi ambazo wahamiaji wanajaribu kuingia katika nchi za Ulaya na hata kufika Marekani. Je, mwakilishi wa Afrika ambaye ni kiongozi Paul Kagame amezungumzia swala hili kwa namna yoyote, jinsi wanastahili kusaidiwa hawa wahamiaji?
Rais Paul Kagame wa Rwanda hapo jana alikuwa ni wa kwanza kabisa kutoka ukanda wa Afrika Mashariki kuwasilisha hotuba yake katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, na kile ambacho amegusia ni mkakati wa nchi ya Rwanda hivi sasa kuona kwamba inafanya kila linalowezekana kuhakikisha wale wahamiaji ambao wako nchini Libya. Tangazo hili lilitoka majuma mawili yaliyopita, ambapo tumeona kwamba pamoja na shirika la kuhudumia wakimbizi ulimwenguni UNHCR wamekuwa wakishirikiana na vile vile Umoja wa Mataifa ya Ulaya nao yamekubali kuhakikisha kwamba Rwanda inafanikisha mpango huu. Lakini kingine ambacho amegusia ni harakati za Rwanda yenyewe na bara zima la Afrika kuhakikisha kwamba watu wananchi wa Afrika wanapata bima za afya, akitolea mfano nchini mwake nchi ya Rwanda ambapo hivi sasa takriban 90% amesema ya watu ambao wako nchini humo wanapata bima ya afya. Lakini pia amegusia hapo mwakani mwezi Julai mwaka 2020 Afrika itakuwa na lile jukwaa, fursa ambayo itakuwa inakutanisha mataifa yote 54 ya Afrika katika kufanya biashara huru kabisa, na ametaja kwamba huo utakuwa ni mmoja kati ya mfano ya mataifa mengi ulimwenguni, na Afrika itakuwa ni bara ambalo linashirikisha wananchi wake zaidi ya bilioni 1 katika kuhakikisha kwamba biashara inafanyika na muungano wote wa mataifa ya Afrika.
Nikushukuru sana Idi Ligongo, endelea kufuatilia, bila shaka utaweza kutufahamisha yale ambayo yataweza kuzungumziwa hii leo na yale ambayo yatakuwa yamekubaliwa. Asante Idi.